Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Jamani, hapo mkate wangu umeisha.
Yaani lengo langu hapa vipi? Eh? Hmm?
Eh.
Kimeingia sana, kimeingia sana.
Eh, hapo
Kimeingia sana.
taratibu basi. Ah.
Eh.
Kaoko la bwana.
Sasa inakuwaje ikukubali wewe alafu mwishowe mkatae?
Ah, inatokea automatic tu, inatokea tu hivyo, vitu kama hivyo.
Wewe umeshafanya masiara eh?
Ah, sio masiara.
Umeshafanya masiara kwenye nyumba ya watu, si ndio?
Kaka, siwezi kufanya masiara na ndoa ya watu, mimi naiheshimu. Na wewe kila siku ndio unanisisitiza.
Bring back my Kalokola.
Jamani.
Yes. Siku zote ulikuwa uone kama mimi nataka kufanya massage. Miguu inavimba hapa mpaka inasinyaa. Juzi umenikuta na Kalokola na nani hapa, umemtoa na panga mkaka wa watu. Kama sio lombaki tu.
Kwa hiyo unataka Kalokola arudi humu ndani? Kiukweli nimefurahi sana Pastor Kigan nimekukuta, maana nilikuwa nimekuja hasa hasa dhumuni langu kubwa ni kuja kufanya maombi kwa ajili ya mke wangu.
Mm. Amen.
Pastor, mke wangu ananisumbua sana. Pastor, mke wangu amekuwa ni mtu amebadilika kinyume na matarajio yangu. Nimekuwa katika hali ngumu kupita kawaida, Pastor. Yaani nyumba yangu au ndoa yangu kiujumla haipo kama vile nilivyotarajia. Maana hata siku ile ulipokuwa unatufungisha ndoa Pastor, kuna maneno tulizungumza pale ofisini kwako kabla na ukamsisitiza yule binti kwamba umebadilika, umeachana. Haya sasa siyaoni, lakini ninayoyaona ni yale ya ndani ya nyumba. Pastor, mke wangu sasa hivi ni mjamzito na anakaribia kabisa kujifungua, lakini katika kipindi hiki cha ujauzito nimepata maswaibu makubwa sana. Pastor, mimi silali kitandani. Pastor, mimi naambiwa nanuka kama kondoo, nanuka kama beberu. Yaani imefikia hatua namwagiwa maji, hataki nilale kitandani. Ananiambia sitaki, sogea. Nikilala kwenye kochi naamshwa, lala chini. Nikilala chini nisiongee. Pastor, imefikia hatua ambayo hata mimi nyumba siifurahii, ndoa siifurahii, lakini navumilia kwa sababu najua mke wangu ana ujauzito. Ni ujauzito unaompelekea ayafanye haya. Sasa Pastor, huku tunakokwenda ni pabaya zaidi, ni pabaya Pastor. Naweza nikafanya chochote, lakini najizuia. Najizuia kwa sababu najua mke wangu ni mjamzito, ana kiumbe ambacho mimi nikifanya jambo lolote kinyume nitakwenda pabaya. Pastor, yani
Labda hebu tuliza kwanza akili yako.
na
Tuliza kwanza munkari ulionayo. Umekuja mbele za Mungu kwa ajili ya kushtaki jambo hili.
na na
Kama kuna nguvu za shetani, kuna nguvu za ibilisi, hapa ulipokuja kwa Mungu ndiyo mahali pake.
na sawa.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo na Mungu mwenye amani, Mungu mwenye uweza.
Na mwenye uwezo.
Mungu wetu hashindwi na jambo.
Na amen. Amen.
Jambo lolote unapokuja kumlilia Mungu wetu hapa kanisani, tunalikanyaga, linakwisha kabisa, tunalikanyaga kwa nguvu za Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mimi naamini liko jambo ambalo ulipaswa kumshirikisha Mungu mapema sana.
Amen.
Ulipaswa kumshirikisha Mungu mapema sana.
Mungu. Amen.
Unapofika wakati unaona mkeo ni mjamzito,
Amen.
ni hali fulani anapitia, kuna namna fulani hivi anapitia kwenye hali fulani, kwa hiyo inahitaji zaidi uwe karibu na Mungu wako.
Amen.
Inahitaji zaidi umsogeze mke wako awe karibu na Mungu.
Amen.
Labda kuna jambo moja hujafahamu. Kuna jambo moja hujafahamu. Nami nataka nijaribu kuzungumza na wewe, nizungumze na Mungu wangu aingie ndani yako, aingie ndani ya mke wako. Amen.
Amen.
Msiruhusu kabisa. Lipo jambo inabidi tumshirikishe Mungu. Ndoa inahitaji amani, ndoa inahitaji upendo, lakini ndoa inahitaji kumweka Mungu mbele zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Inabidi tukazungumze ofisini kwa sababu yako mambo mengi sana nataka nizungumze nawe.
Kabla ya hapo Pastor, na kuomba, maana ndilo kubwa lililonileta hapa leo. Pastor, imefikia hatua ambayo sasa hivi mke wangu kula hataki.
Jesus.
Hataki kula, hataki chochote, hataki, yani imefikia hatua mimi naona kile kiumbe kule tumboni sasa kina hatari ya kupotea, na ikitokea mtoto akafia tumboni na mama mtu anakufa.
Hapana.
Sasa sitaki kuwapoteza wote Pastor, nataka kuwaokoa wote.
Usiruhusu roho ya kifo. Usiruhusu roho ya kifo.
Ninachokuomba Pastor, nilimtimua yule kijana uliyenikabidhi kwa sababu ya namna ya walivyokuwa wakiishi na mke wangu, na alibadilika kidogo, lakini sasa nimeshindwa. Mke wangu anataka yeye arudi, ananitaka yule kijana arudi pale nyumbani aendelee kufanya kazi pale nyumbani. Sasa sina namna ya kumpata zaidi ya kurudi kwako Pastor, nisaidie tu yule kijana Kalokola apatikane arudi kazini.
Aha.
Ndio.
Basi hilo ni jambo dogo. Sawa sawa. Hilo ni jambo dogo. Twende ofisini.
Asante Pastor.
Karibu.
Mama mtumishi.
Pole na kazi baba.
Asante, habari za kushinda?
Salama tu. Vipi?
Ah, safi.
Umechoka?
Wewe acha tu.
Mm.
Pole nimechelewa.
Usihofu.
Ya, alipita Mr. Robert pale ofisini.
Mm.
Kwa ndio ambaye kanichelewesha.
Kuna shida?
Hamna. Liko jambo tu tulikuwa tunajadiliana na yeye.
Okay. Mm.
Ni jambo dogo tu.
Ah. Ah, by the way chakula kiko tayari. Kwa hiyo niko nakusubiri wewe tu. Najisikia niko weak sana. Natamani kupumzika tu mapema.
Sasa kwenye chakula kwa leo unisamehe.
Vipi? Kwa nini?
Ya, nimeshiba. Baada ya kutoka na Robert kwenye kikao akasema basi nikupitishe kidogo sehemu kwenye mgahawa uweze kupata chakula. Kwa hiyo nikaona
Hujamwambia mama mchungaji ana wivu.
nilimwambia na yeye akasema mchungaji, naomba leo iwe nafasi yangu.
Akasemaje? Ah.
Nimeahidi kukutoa uende ukapate chakula basi.
Kwa hiyo mnatoana wenyewe tu, sisi huku haituhusu.
Haikuwa na maana hiyo. Tena nilitamani nikubebee chochote kidogo.
Basi hata juisi hivi.
Okay, labda juisi nitajaribu.
Haya basi.
Nitakunywa, sio kujaribu, nitakunywa. Lakini nafikiri nifanye maandalizi kidogo kwanza nioge.
Eh,
Baada ya hapo ndo naweza kuendelea chochote.
haya sawa basi.
Mbona macho yako yamekuwa mekundu, ni usingizi?
No, najisikia siko sawa. Ya, najisikia siko vizuri tu. Eh.
Sawa, basi endelee maji kidogo alafu au na juisi kwanza.
Ah, subiri nikuandalie. Kama kuna sehemu umepita huko una wasiwasi, mimi nitakuwa sina.
Mama mchungaji, na wewe una wivu jamani?
Mme wangu.
Hata sisi watumishi wa Mungu mnatuwekea wivu.
Kwani watumishi wa Mungu ndo nini? Usinifanyie hivyo baba. Nini tena?
Kuna nguo ulikuwa unacheki hapa kidogo.
Eh,
Si umeshaifua?
nguo gani?
Unataka kutoka siku?
Ah, nataka niweke tu.
Haina shida.
Hivi hivi tu, hakuna shida.
Juice tayari.
Ah, okay.
Au nikuletee huko huko?
Ah, hata huko sio mbaya.
Sawa.
Unaweza kupata mayai
Mayai tena. Si umesema mmetoka sijui outing sijui nani.
hata mawili tu. Kama mawili haiwezekani basi moja.
Mwanangu na shida. Hiyo idea ya hii imetoka wapi bwana? Kanywe juice bwana.
Au juisi na mayai pale.
Ah, nenda bwana.
Wewe juisi?
Hapana, hapana.
Aha. Haya, nakuja basi.
Kuna
Usilale lakini nakuja.
Eh?
Unisubiri nakuja.
Mambo ya kusubiriana tena baba.
Juisi tamu jamani, mama mchungaji wewe. Kiendelea namna hii mama, mimi nitapasuka jamani.
Diana? Nini?
Mama, mume wangu kaja kunivamia huku ndani, anataka kunibaka. Mimi nimelala zangu nashangaa tu mtu kaja anaanza kunibambandikia ananifungua mikanda ya gauni.
Diana.
Kama nichoka hapa nyumbani kwenu simniambie tu mpaka mtu aje kutaka kunibaka kweli jamani.
Amka. Amka. Amka.
Hey.
Kwa nini unafanya mambo ya aibu? Hebu inuka. Inuka basi.
Oh,
Una matatizo gani? Una matatizo gani wewe? Hebu ingia basi.
Hey. Ah, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. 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 Yes. Oh, shit. Hi. Yes.
Na nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja ngoja nakuja.
Kiamu. Ai. Lakini si ni muda wetu wa kuomba usiku saizi.
Sijali. Hamna tatizo, wewe tangulia tu. Kama utaanza kuomba, mimi nikimaliza pale nikija nitakuamsha tuombe kwa pamoja. Kama unataka uombe na najua.
Mungu anaheshimu mapatano. Mkipatana lazima mtimize inavyotakiwa.
Au kama unataka supu hapa katikati nikutengenezee. Na wewe uchague tu supu ya nini, samaki, na samaki pia useme samaki sato au sema tu.
Unachonitafuta wewe ni nini?
Baba
Uliniwekea nini kwenye juisi jana?
mimi.
Umeniwekea nini kwenye juisi? Wewe ndio tunazungumza na nani hapa?
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna